Makachero wa polisi wamemdaka mwalimu huyu anayedaiwa kuwachukua wanafunzi wa darasa la 5 na 6 kwa ajili ya kuwafanyia mitihani ya taifa wanafunzi wenzao 23 wa darasa la 4 wanaoarifiwa kuwa ni watoro masomoni shuleni hapo. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu ACP Shadrack Masiji ameiambia EATV Mwalimu Gaudencia Anyango wamemweka mahabusu akisubiri uchunguzi ukamilike kulingana na sheria za nchi.
Ni kwamba tunamshikilia mwalimu mmoja, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Simbale iliyoko halmashauri ya Bariadi, anaitwa Gaudencia Anyango. Yeye tunamshikilia kwa tuhuma za udanganyifu wa mitihani ya darasa la 4. Ni kwamba mwalimu huyo alichokifanya, aliwachukua wanafunzi wa darasa la 5 na baadhi wa darasa la 6, jumla yake wa 23, akawaingiza kwenye chumba cha mtihani ili aweze kufanya mitihani kwa niaba ya wanafunzi wenzao.
Afisa huyo wa jeshi la polisi amesema tuhuma zinazomkabili mwanataaluma huyo hazipaswi kutegwa kisogo.
Kwamba kwa sababu watoto hawa waliofanyiwa mitihani walikuwa ni watoro, basi pengine angeweza kuuza hizo nafasi siku za mbeleni. Kwa maana kwamba amefaulu kuingia darasa la 5, basi nafasi hizo ziko wazi kwa sababu wale watoto ni watoro, angeweza hata kuwauzia watu wengine.
Wakati uchunguzi wa tuhuma hizo zinazomwandama mwalimu huyo, polisi wametoa onyo hili kwa jamii, walimu na watumishi wote.
Wanaohusika na shughuli zima za usimamizi wa mitihani ya darasa la 4, kidato cha pili pamoja na kidato cha 4 ambayo tunaendelea nayo. Niwape wito kwamba wasijihusishe kabisa na shughuli zote za udanganyifu wa mitihani, kwani jeshi la polisi likishirikiana na kamati za mitihani za wilaya pamoja na zile za mkoa hazitafumbia macho swala hili.
Nikiarifu kutoka hapa mkoani Simiyu, Tuma, runinga ya East Africa.